Ikiwa tangu Tanasha Donna amekuja hapa nchini Tanzania na kumekuwa na skendo nyingi sana kumhusu yeye. Nafikiri zingine hata yeye amekuwa hazipendi na zinamkata sana, kwa sababu Platnumz pia Diamond aliongea kwamba amekuwa akisikia mara kadhaa kuna watu wanamdisi ama wanahisi kwamba anatoka na Tanasha Donna kwa sababu tu Tanasha Donna yuko nyumbani kwake pale Mbezi Beach au vipi, na Diamond Platnumz pia alikanusha, na ndio maana akatuweka wazi kwamba yeye mpaka sasa hivi yuko single. Tanasha Donna alikuwa kimya kidogo, hakuongea chochote, unajua alikuwa ametulia, nadhani alikuwa anasoma upepo wa Tanzania, na Watanzania bana kwenye mambo ya umbea hawanaga dogo. So inawezekana Tanasha Donna amesoma upepo na baadaye akagundua kama kuna kuharibiana hivi, japokuwa nimeona kuna watu wanadai ama wanahisi kama amepanic ndio maana ametoa majibu ya aina hiyo, ama kuna kitu kibaya ambacho kinaendelea kati ya familia ya Diamond Platnumz pamoja na yeye, ama ni nini tatizo, watu hawajajua mpaka sasa hivi. Lakini nikwambie tu ukweli kwamba ukiachana na zile ngendembwe zote, kwa sababu nakumbuka pia kunako ile show ambayo ilifanyika Element Club juzi kati hapa, kati ya Diamond Platnumz pia na Tanasha Donna, kulionekana kuna ukaribu sana, especially pale wakati wa kudance, kucheza. Nadhani unakumbuka ule ukaribu uliokuwepo kati ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Kuna watu tuliona kama wanapigana romance pale na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo watu wakasema mbona tunaona mapenzi yamerudi. Kuna watu pia walikuwa wanachukua picha ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz wanaziposti kunako mitandao, halafu kama wanamtukana Zari hivi kwamba hawa ndo wanaendana bwana. Lakini ukiachana na hayo yote, Tanasha Donna ametoa majibu ya swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba eti yeye na Diamond Platnumz wamerudiana. Amekataa kwamba yeye na Diamond Platnumz hawajarudiana zaidi ya kulea mtoto tu, na amekiri kwamba halalagi nyumbani kwa Diamond Platnumz. Swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana ni kwamba halali nyumbani kwa Diamond Platnumz, yeye huwa anaishi lodge, yani anaishi hotelini, lakini pia guest house au vipi bana? Sasa unajua celebrities wengi huwa hawapendi sana kuambiwa wanalala guest house. Amekuwa akilala hoteli kama ambavyo mwenyewe amedai, hajawahi kulala nyumbani kwa Diamond Platnumz kama ambavyo watu wengi tumekuwa tukifikiria. Yeye amedai kwamba huwa anatimiza tu wajibu wa kuhakikisha anamuona mtoto wake na CJR au vipi, lakini pia anamsalimia Diamond Platnumz, wanakutana nadhani ni asubuhi tu. Hajawahi kulala nyumbani kwa Diamond kama ambavyo watu wengi mmekuwa mkimfikiria, na watu wengi waliongea hivi kwa sababu waliona labda ama tuliona Tanasha hana sababu ya kuto kulala nyumbani kwa Platnumz kwa sababu alituweka wazi kwamba yeye ni single girl, na Diamond Platnumz pia unakumbuka jamaa alituambia yeye ni single boy au vipi bwana? Na moja kati ya comment ambayo nimeiona, kuna watu wanasema Tanasha amesema yeye hana mahusiano yoyote na Diamond Platnumz mpaka sasa hivi zaidi ya kulea mtoto, ni kwa sababu labda Diamond amelianzisha ama amewasha moto wa kuweka wazi kwamba yeye hana mahusiano na Tanasha kuliko ambavyo watu walikuwa wanafikiria ama wanamchukulia Tanasha kwamba eti huenda ndo akawa shemeji yetu wa taifa time hii akawa amerudiana na Diamond Platnumz. Imekuwa kama ni kinyume hivi. So watu wanajiuliza maswali mengi bwana, ni kweli maneno unayotuambia Tanasha ama unatujaza tu? Kwa sababu tuliona ule ukaribu ambao mlikuwa nao bwana ulikuwa si wa kawaida. Ile siku ya show ndo watu wengi waliamini kwamba hawa watu bwana wamerudiana, kwa sababu walitoka nyumba moja ambayo ni ya Diamond Platnumz wakiwa wana have fun, unajua zile wako na furaha sana, wakapanda gari moja wakaelekea maeneo ya show pale. Ile show yenyewe ilivyofanywa, ile style, watu ndo waliamini kabisa kwamba hawa watu bwana wamerudiana, wanazuga tu au vipi? Nimeona vitu vingi sana kutoka kwa mashabiki, sio mashabiki wamepanic hatari, na ule ukaribu wa Tanasha unakumbuka ndo ulifanya kuna maneno yakawa yanatupwa sasa mpaka kwa Zari kule Uganda kwamba mwenzako huko kashachukua jiko au vipi bana. Nafikiri Diamond Platnumz ana sababu ya kuendelea kuweka private mahusiano yake alionayo sasa hivi, japo kwa sababu hatujui kama ni kweli jamaa yuko single ama anatujaza tu kama ambavyo yeye amekuwa akidai kwamba hana mahusiano yoyote mpaka sasa hivi, yeye ni single boy. So tunajiuliza ni kweli jamaa ni single boy ama anatujaza? Tumeona kuna dada ambaye anaapia pia kuna kwa familia yake na tunaambiwa ndio shemela wetu au vipi? So kwa Tanasha Donna ametuweka wazi Hajawahi kuwa na mahusiano tena na Platnumz tangu wameachana, au vipi? Ni kwamba anafanya mambo yake tu, na sasa hivi pia tumeona kazi alionayo ni kuhakikisha ngoma yake yeye na Nandy inafanya vizuri. Ana collab yake na Nandy au vipi, kama ulikuwa hujui, na video imekuwa ikiendelea kufanyika siku kadhaa ambazo tunaona yuko hapa nchini Tanzania, na naamini ni bonge moja la videos. Ni video moja nzuri sana naamini kwa picha ambazo tumeziona. Kwa hiyo tumtue kama ambavyo amedai tumtue, yeye hana mahusiano yoyote na Diamond Platnumz mpaka sasa hivi, isipokuwa ana manga zake tu na kila mtu yuko bize kufanya mitikasi yake, lakini pia sio yeye tu na nimeona pia ni kama hayuko poa sana na familia ya Platnumz Diamond kutokana na mambo ambayo yametokea tokea hapa katikati. Hatujui kama ni kweli Simba amemwacha Tanasha fresh mpaka anarudi nchini kwao, ama kuna kitu kimetokea ambacho ni cha chini chini, kwa sababu Platnumz bwana tunamfahamu huyu jamaa kwa uzuri kabisa, au vipi? Mfululizo wa vipindi vyetu kumhusu Tanasha Donna utaendelea kuja. Nafikiri usiache kabisa kuitazama Gospel Unlock time nyingine, kwa sababu tunao mfululizo wa taarifa za bibi Tanasha Donna nyingine mpya kabisa ambazo utaenjoy kuzisikia. Mimi naitwa Samba, time nyingine nafikiri itakuwa more good.